Vituo vya kutolea huduma za afya kama vile hospitali, vituo vya afya na zahanati vihakikishe vinapunguza misongamano isiyokuwa na lazima kwa ndugu, jamaa na marafiki wafikao kuwaona wagonjwa kwa wakati mmoja. Na wananchi wa Ruvuma, ninawasihi tuwe wasikivu kwenye hili. Hakuna sababu ya kwenda kusongamana. Kuwaona wapendwa wetu wanaougua ni muhimu sana, lakini hakuna sababu ya kubebana watu 5, 10 kwa sababu ya haja ya kupunguza huu msongamano na hivyo maambukizi ya uviko. Vyombo vya ulinzi na usalama, hususan uhamiaji, vishirikiane na viongozi wa halmashauri na idara ya afya kusisitiza swala la kuchunguza wageni wote na Watanzania wanaorudi nyumbani kutokea nje ya nchi, hasa maeneo ambayo ni ya mpaka ikiwemo uwanja wa ndege. Na Watanzania hawa na wageni wahakikishwe kuwa wameangaliwa kuhusiana na zile dalili ambazo zinaweza zikaleta changamoto ya kueneza uviko namba 19. Nyumba za ibada, na hili ndio maana nilisema viongozi wangu wa kiimani, niko radhi tuzungumze tena, tuboreshe pale ambapo tutaona kwamba panahitaji kuboreshwa. Lakini nyumba za ibada ziwekwe kwanza vifaa vya kunawia mikono kama nilivyosema kwa maeneo mengine, ikiwa ni pamoja na waumini wenyewe kusimamia uvaaji wa barakoa pamoja na unawaji huo. Lakini pia viongozi wangu wa dini, muhakikishe kwamba ukaaji katika misikiti na makanisa unazingatia maelekezo haya ya umbali, ili angalau waumini waweze kufanya ibada angalau umbali wa mita 1 kutoka mtu mwingine hadi mwingine. Wazee, watoto na wale wenye matatizo ya kiafya ambayo yanatambulika, mfano kisukari, shinikizo la damu, kansa, wanashauriwa sana kujiepusha na kuhudhuria ibada zenye mikusanyiko ya watu wengi, na wachukue tahadhari muda wote. Swala jingine ni taratibu za kufanya usafi pamoja na utakasaji wa viti, meza na maeneo wanapokaa waumini baada ya ibada na kabla ya ibada ni muhimu vikafanyika. Alama katika viti ziwekwe kuonyesha umbali huu wa mita moja moja, itatusaidia sote. Kwa ndugu zangu viongozi wa dini, ninaendelea kusisitiza pia kwamba katika ibada zetu tusisitize swala la kujikinga na maambukizi ya uviko 19. Neno la Mungu tulitoe, lakini liongezewe swala la uviko kama sehemu ya wito kwa waumini wetu. Niseme pia kwamba kwa sababu ya hali hii na maelekezo niliyoyatoa, ninasitisha sasa mikusanyiko yote mikubwa ya kijamii, kidini na kisiasa, matamasha, mpaka hali ya ugonjwa tutakapokuwa tumeidhibiti na kutolewa taarifa rasmi na Wizara ya Afya. Kwa mikusanyiko ya lazima, wananchi watalazimika kuomba kibali kutoka kwenye mamlaka husika, na mamlaka zinazohusika zinaanzia kwenye ngazi ya wilaya, na kama linahitaji mkoa utoe maelekezo litapanda kwenye ngazi ya mkoa. Lakini ni muhimu tuzingatie haya, yanatunyima uhuru kidogo wa kuchangamana, lakini yatatusaidia kulinda watu wetu, na hadi ya wimbi hili litakapokuwa imetulia, tutarudi kwenye maisha ya kawaida, lakini tukiwa salama. Ninawahimiza wananchi wote katika mkoa wa Ruvuma kutumia sasa pia Fursa iliyopo ya kupata chanjo ya UVIKO 19 kwa hiari ili muweze kujikinga na ugonjwa.